Kwa maana anastahili.
He deserves to be praised.
Anastahili kutukuzwa.
He deserves to be glorified.
Anastahili kuinuliwa.
Father, we honor you today.
Bwana, tunakuabudu asubuhi ya leo.
We bless your holy name.
Tunalibariki jina lako.
We worship you, God.
Tunakuabudu Bwana.
There is no one like you.
Hakuna aliye kama wewe.
Thank you, thank you, Jesus.
Asante Yesu.
It is a wonderful moment to be in the presence of God today.
Ni siku ya ajabu kuwa mbele za Bwana asubuhi ya leo.
And we truly give all the glory to God.
Na kwa ukweli tunakupa utukufu wote.
Because our God is God.
Kwa maana Mungu wetu ndiye Mungu.
He is the God of all glory.
Yeye ndiye Mungu wa utukufu wote.
So we can only give to him what belongs to him.
Kwa hivyo tunastahili tu tumpe kile ambacho ni chake.
So this wonderful day we bless him
Kwa hivyo siku ya leo tunamshukuru.
as we continue to study
Tukiendelea kujifundisha,
the things of the end of time.
kujifunza mambo ya mwisho wa dunia.
The things that we are studying are the things of last days happenings.
Yale mambo ambayo tunajifunza ni mambo ambayo yanayotendeka katika kuisha kwa ulimwengu.
Because the coming back of Jesus is closer than it was last Sunday.
Maana kurudi kwa Yesu kuko karibu kuliko vile kulikuwa Jumapili iliyopita.
The second coming of Jesus is closer than it has ever been.
Kurudi kwa Yesu mara ya pili kuko karibu kuliko vile kumekuwa.
So this morning I am glad to bring the good news of the happenings of the last days.
Kwa hivyo asubuhi ya leo yuko na furaha kuleta habari njema ya mambo ambayo yanayotendeka ya siku za mwisho.
You know, the Bible has given us a privilege.
Unajua Biblia imetupatia nafasi.
The book of Matthew chapter 13 and verse 11, we all have read and 12 how the disciples of Jesus, there's no need to read, how the disciples of Jesus wanted to know
Kitabu cha Mathayo kifungu cha 13 na mstari wa 11 tumejifunza vile wanafunzi wa Yesu walitaka kujua.
the reason as to why Jesus was speaking to the multitudes in Proverbs.
Sababu ambazo Yesu alikuwa anaongelesha kongamano katika kitabu cha Mithali.
Yaani kwa nini alikuwa anawaongelesha na mafumbo?
Kwa nini alikuwa anawaongelesha na mafumbo?
And the answer of Jesus was that to you it has been given to know.
Na jibu lake lilikuwa kwako umepewa kujua.
To us it has been given to know.
Kwetu imepeanwa ili kujua.
To know the hidden things of God.
Kujua mambo ambayo yamefichwa kwa Mungu.
So that when we know, we can prepare ourselves.
Ndio tukijua tuweze kujiandaa.
That we can take action
Ndio tuweze kuchukua hatua
and align ourselves to those hidden things, so that when they begin to happen,
na kujiweka kwa hayo mambo ambayo yamefichwa. Ndio yakianza kutendeka
we will not be on the bad side of the same.
hatutakuwa upande ambao sio mzuri.
Because when Jesus quoted this scripture,
Kwa maana Yesu alipopeana mfano wa huu mstari
he said to us it has been given,
alisema kwetu imepeanwa,
but to them it has not been given.
lakini kwao haijapeanwa.
So there are two categories of people here.
Kwa hivyo hapa kuna watu aina mbili.
So I want to ask you this morning, in which category do you belong?
Nataka kukuuliza asubuhi ya leo, wewe uko pande gani?
In which category are you?
Uko katika kikundi kipi?
Are you in the category of those to them has been given to know?
Uko katika kikundi ambacho cha wale wamepewa kujua,
Or are you in the opposite category?
ama uko katika kinyume cha hiyo?
I believe with all my soul
Ninaamini na moyo wangu
that I am in the category of those to whom it has been given to know.
ya kwamba niko katika kikundi ambacho kimepeanwa kujua.
And that is why God is revealing all these things to us.
Na ndio maana Mungu anatufunulia haya yote kwetu.
Glory be to him.
Utukufu kwa Mungu.
Our first reading today is The next verse of the last verse we read last time.
Kusoma kwetu kwa kwanza kuko katika kusoma kitabu ambacho kiko hapo mbele ya kile tulisoma Jumapili iliyopita.
Yaani ni haya tu iko hapo mbele.
Ni haya ambayo iko hapo mbele ya ile ambayo tulijifunza.
And we read Matthew 24
Na tulisoma Mathayo 24
and verse 12.
na mstari wa 12.
And we also read verse 13.
Na pia tulisoma mstari wa 13.
Now I want us to read verse 14.
Na leo tunasoma mstari wa 14.
And this gospel of the kingdom shall be preached in all the world for a witness unto all nations, and then shall the end come.
Tena habari njema ya ufalme itahubiriwa katika ulimwengu wote, kuwa ushuhuda kwa mataifa yote. Hapo ndipo ule mwisho utakapokuja.
The end will not come until the gospel reaches every living creature.
Mwisho hautakuja hadi injili ifikie kila mtu ambaye yuko na uhai.
Hallelujah.
Haleluya.
This is one of the last things that will happen before Jesus returns.
Hili ni jambo moja ambalo litafanyika kabla Yesu arudi.
Everyone who has breath
Kila mmoja aliye na pumzi
must hear the gospel of salvation,
lazima asikie neno la wokovu.
so that no one will have an excuse
Ndio kusikuwa na mmoja ambaye yuko na sababu
as to why they did not register their names in the book of life.
kwa nini hawakujiandikisha katika kitabu cha uzima.
We are laying the word of God bare for everyone to hear.
Neno linaletwa kwa kila mmoja ili akalisikie.
We are bringing news to our locality and even to nations far away.
Neno linaletwa hata kwa kijiji na kwa mataifa, ndio kila mmoja akasikie.
That is why we must continue putting in use every available thing to reach as many as possible.
Ndio maana tunapaswa kutumia kila kitu ambacho kiko ndio kikafikia kila mmoja.
Hallelujah.
Haleluya.
So we know that we must continue preaching the gospel.
Kwa hivyo tunajua tunapaswa kuendelea kuhubiri neno la Mungu.
We must continue reaching the unreached.
Tunastahili kuendelea kufikia wale ambao hawajafikiwa.
We must continue reaching even those that are in volatile areas,
Tunastahili kufikia hata wale ambao wako mbali.
because that is the commandment.
Maana hilo ndiyo agano.
Hallelujah.
Haleluya.
Another reason why we must know
Sababu ingine ambayo tunapaswa kujua
is that we may not perish.
ndio tusiangamie.
The Bible in the book of Hosea chapter 4 and verse 6 says, "My people perish for lack of knowledge,
Kitabu cha Hosea mstari wa 4 na kifungu cha 4 na mstari wa 6 kinasema ya kwamba watu wangu wanapotea kwa kukosa maarifa,
because they have rejected the knowledge of God."
kwa maana wamekataa hekima ya Mungu.
God has also rejected them
Mungu pia amewakataa
because they have forgotten the law of God.
kwa maana wamesahau amri ya Mungu.
God has also forgotten them.
Mungu pia amewasahau.
And when we talk about perishing,
Na wakati tunapoongelelea kuangamia,
we are not talking about the first death.
hatuongelelei kifo cha kwanza,
We are talking about the second death.
tunaongelelea kifo cha pili.
And as we have studied before,
Na kama tulivyosoma hapo awali,
we know that the second death is the lake of fire.
tunajua kifo cha pili ni moto wa milele.
And for anyone to avoid perishing in the second death,
Na ndio mtu aweze kujizuia kuangamia kwa kifo cha pili,
they must register their names in the book of life.
wanapaswa kujiandikisha katika kitabu cha uzima.
And how to register one's name in the book of life
Na jinsi ya kujiandikisha katika kitabu cha uzima
is only By receiving Jesus as their personal savior.
Ni tu kwa kumpokea Yesu kama Mwokozi wa maisha yao.
Is by believing that Jesus was raised from the dead by God
Ni kwa kuamini tu Yesu alifufuliwa kwa wafu na Mungu,
and confessing with their own mouth that Jesus Christ is Lord.
na kukiri kwa vinywa vyao ya kwamba Yesu ndiye Mungu.
So anyone who has this knowledge
Kwa hivyo yeyote aliye na huku kujua
and take action, they will not perish in the second death.
na kuchukua hatua hawataangamia kwa kifo cha pili,
They will not perish in hell,
hawataangamia kwa moto wa milele,
but they will enter the rest.
lakini
They will enter eternity.
wataingia kwa uzima.
That is why it is very important
Hiyo ndio sababu kuna umuhimu kuleta hizi habari kwa kila mmoja,
to bring this news to every creature. Because the Bible says, for God so loved the world that he gave his only begotten Son, that whosoever believes in him should not perish, but have everlasting life.
kwa maana Biblia inasema kwa Mungu aliupenda ulimwengu ndipo akamtoa mwanawe wa kipekee, ndio kila amwaminie asipotee, bali hawe na uzima wa milele.
So this knowledge is very important,
Kwa hivyo hii neno ni la maana,
because ignorance
kwa maana
is lack of knowledge. Hallelujah.
haleluya,
Yaani kukosa maarifa. And ignorance will take many people to hell than sin itself.
kukosa maarifa kutapeleka watu wengi jehanamu kuliko dhambi yenyewe.
That is the revelation that I got.
Huo ndio ufunuo ambao wanaupata.
Ignorance, lack of knowledge will take many people to hell than sin itself.
Kukosa maarifa, kukosa hekima kutapeleka watu wengi jehanamu kuliko dhambi yenyewe.
Because after John 3:16,
Maana ukitoka John 3:16,
the Bible says that he who believes
Biblia inasema yule ambaye anaamini
is not condemned,
hatahukumiwa,
but he who believes not
lakini asiyeamini
is already condemned.
already ashahukumiwa, tayari ashahukumiwa.
So if anyone does not know,
Kwa hivyo yeye asiyejua
they will not believe.
hawataamini.
And why will they not know?
Na ni kwa nini hawatajua?
Because maybe they have not been taught.
Labda hawajaambiwa.
That is why we need to continue. You can continue opening up to chapter 10. Just here, just here. Just hang on chapter 10 of Romans. Praise the name of God.
Bwana asifiwe.
That is why it is very important and key
Ndio maana kuna umuhimu
for us to bring the knowledge
kwetu kuleta hekima
of God to the world, that the world may hear
ya Mungu kwa ulimwengu. Ndio ulimwengu pia usikie na wajue na wachukue hatua.
and know and take action. And whoever does not take action,
Na yule ambaye hatachukua hatua,
I tell you, they are already condemned.
ninakwambia washahukumiwa.
Because the Bible says that the Son of God did not come to judge or to condemn, but that the world may be saved through him. Mwana wa Mungu hakuja ili kuhukumu ulimwengu, lakini kwamba ulimwengu ukaokolewe kupitia kwake. So, anyone who does not believe,
Kwa hivyo kila mmoja ambaye hataamini,
their lack of believing is what will condemn them.
huko kutoamini kwao, hiyo ndiyo itakayowahukumu, sio Yesu.
Not even Jesus himself. Because the Bible says lack of believing
Maana Biblia inasema kukosa kuamini
brings condemnation.
kunaleta kuhukumiwa.
Hallelujah.
Haleluya.
The book of Romans chapter number 8 also
Kitabu cha Warumi kifungu cha 8
brightens that understanding
pia kinaleta huko kuelewa
by making a very serious and strong declaration
Kwa kuleta neno ambalo liko na nguvu
that there is no condemnation
ya kwamba hakuna kuhukumiwa
in anyone who is in Christ.
kwa mmoja yeyote aliye kwa Mungu.
Therefore, there is therefore now no condemnation to them which are in Christ, who walk not after the flesh, but after the Spirit.
Sasa basi hakuna hukumu ya adhabu juu ya walio katika Kristo Yesu.
And how will one be in Christ?
Na ni kwa njia gani mmoja atakuwa katika Yesu?
The only way is to believe that Jesus is the Son of God.
Njia tu ni kuamini ya kwamba Yesu ni mwana wa Mungu.
Jesus is not a prophet, as some would want to argue.
Yesu sio nabii kama vile wengine wanavyosema.
Jesus is the Son of God.
Yesu ni mwana wa Mungu.
Hallelujah.
Haleluya.
And he came so that the world may be saved.
Na alikuja ndiposa ulimwengu ukaokolewe.
And they will be saved by believing,
Na wataokolewa tu kwa kuamini,
not by deeds, but by grace that comes through faith.
sio kwa matendo, lakini kwa neema ambayo inakuja kupitia kwa imani.
Hallelujah.
Haleluya.
Now the Bible says in the same book of Romans chapter 10,
Biblia inasema katika kitabu cha Warumi kifungu cha 10.
hallelujah.
Haleluya.
Let us continue. Let us continue. I feel to speak this morning. Hallelujah.
Anajisikia kuongea ya ili asubuhi ya leo.
Verse number 11, the Bible says, for the scripture says, whosoever believes on him shall not be ashamed.
Kwa maana andiko la nena, kila hamwaminie hata
Whosoever believes in Jesus
harika. Kila hamwaminie Yesu
shall not be put to shame.
hata aibika.
And the shame we are talking here is the casting into the lake of fire.
Na aibu ambayo tunaongelelea hapa ni kutupwa katika tundu la moto.
There will be uncoverable shame
Kutakuwa na aibu ambayo haitaweza kufichwa
to those who will be cast in the lake of fire.
kwa wale ambao watatupwa katika ziwa la moto.
You remember the story of the rich man and Lazarus.
Unakumbuka historia ya mtu tajiri na Lazaro?
The rich man enjoyed every good thing that the world could offer.
Tajiri alifurahia kila kitu ambacho ulimwengu ungempatia.
But Lazarus was a poor man.
Lakini Lazaro alikuwa tu maskini.
Lazarus was a sick man.
Alikuwa tu mtu mgonjwa.
But he was a believer.
Lakini alikuwa muumini.
Why am I saying he was a believer?
Kwa nini anasema ya kwamba alikuwa muumini?
Because the Bible says that a time came
Kwa maana Biblia inasema wakati ulifika
and the rich man died
na tajiri akafa
and he was buried.
na akazikwa.
And also Lazarus died.
Na pia Lazaro alikufa,
But Lazarus was not buried.
lakini Lazaro hakuzikwa.
He was carried into the bosom of Abraham.
Alibebwa akawekwa katika kifua cha Ibrahimu.
But the rich man was cast into hell.
Lakini tajiri alitupwa katika ziwa la moto.
Hallelujah.
Haleluya.
The rich man was cast into hell.
Tajiri alitupwa huko Jehanamu.
And I told you that hell is down here.
Na nilikwambia Jehanamu iko huku chini.
It is under here.
Iko chini zaidi ya hapa.
But heaven is upper.
Lakini mbinguni ni juu.
Heaven is above.
Mbinguni ni juu.
That is why the Bible says, while the rich man was perishing in hell,
Ndio maana Biblia inasema wakati tajiri anapoendelea kuangamia huko Jehanamu,
he lifted up his eyes.
akainua macho yake juu.
He lifted his eyes, meaning that he was at the bottom of hell.
Akainua tu macho yake akatizama juu. Kumaanisha alikuwa huku chini.
But Lazarus was above.
Lakini Lazaro alikuwa juu.
And he made a request
Na akakuwa na ombi moja
that the father Abraham.
ya kwamba baba yetu Abrahamu.
Why did the Bible call Abraham father?
Kwa nini Biblia ilimuita Ibrahimu baba?
Because Abraham is the father of faith.
Kwa maana Ibrahimu ni baba wa imani.
Lazarus believed
Lazaro aliamini
and he was taken to the father of faith.
na akapelekwa kwa baba wa imani.
The rich man did not believe, and so he was condemned to hell,
Tajiri hakuamini na ndipo akatupwa huko Jehanamu,
where there was gnashing of teeth,
mahali kulikuwa na kusiaga meno,
there was weeping, there was eternal thirst.
kulikuwa na kulia, kulikuwa na kuhisi kiu milele.
Hallelujah.
Haleluya.
But Lazarus was enjoying in heaven.
Lakini Lazaro alikuwa anafurahia tu huko mbinguni.
So the Bible says, this man was well informed.
Kwa hivyo Biblia inasema huyu mtu alikuwa tu na habari vizuri.
I know he was well informed
Ninajua alikuwa na habari tu vizuri,
because the second request that he made
kwa sababu ombi la pili ambalo alifanya
was that Abraham
ilikuwa ya kwamba Ibrahimu
could send a man from the dead to go and speak to his brothers
atume tu mtu kutoka kwa wafu aende akaongelesha ndugu zake
who were living a life of unbelief,
wale ambao walikuwa wanaishi maisha ya kutoamini,
who were living a wayward life,
wale walikuwa wanaishi maisha ya kuhovu,
so that they can be preached unto.
ndio wakaweza kuhubiriwa.
But Abraham responded and told him
Lakini Ibrahimu akamjibu
that here, down there, there are prophets.
ya kwamba tu huko waliko pia kuna manabii,
And if your brothers cannot listen and believe the prophets,
na kama ndugu zako hawawezi sikiliza na wakaamini manabii,
even if one is sent from the dead,
na hata kama mmoja akitumwa kwa wafu hawataamini.
they won't believe. So you better believe me today.
Kwa hivyo ni afadhali tu huamini siku ya leo.
If you don't believe these words that I speak,
Kama hauamini tu neno ambalo anakuhubiria,
you stand condemned.
unahukumiwa.
Hallelujah.
Haleluya.
You stand condemned.
Basi wewe unahukumiwa.
It is not me, but the Bible.
Sio mchungaji, lakini ni Biblia.
We must believe.
Lazima tuamini.
That is why we are here.
Ndio maana tuko mahali hapa.
That is why the scripture says that whosoever believes will not be put to shame.
Ndio maana Biblia inasema ya kwamba yeyote atakayeamini hataaibishwa.
For there is no difference between the Jew and the Greek.
Kwa maana hakuna utofauti wa
This message is unto all.
na hii injili,
Hakuna tofauti ya Myahudi na Myunani. That is verse number 11. Number 12 now. Romans 10:12. There is no difference between the Jew and the Greek.
kwa maana hakuna tofauti ya Myahudi na Myunani.
For the same Lord over all is rich unto all who call upon him.
Maana yeye yule ni Bwana wa wote, mwenye utajiri kwa wote wamwitao.
He is the Lord over all
Yeye ni Mungu wa wote,
and is rich unto all who call upon him.
na kuna utajiri kwa wote ambao wanaomuita.
Now verse number 13, the Bible says, for whoever shall call unto the name of the Lord shall be saved.
Mstari wa 13 unasema, kwa kuwa kila atakayeliitia jina la Bwana ataokoka.
But how then shall they call on him in whom they have not believed?
Basi wamwiteje yeye wasiyemwamini?
You must believe to call on him.
Lazima uamini ndiposa ukamuite.
Those who believe that Jesus is Lord,
Wale ambao wanaamini ya kwamba Yesu ni Bwana,
when they call unto his name,
wakati wanapoliitia jina lake huwa anawajibu,
he responds. He saves them.
huwa anawaokoa, huwa anawakomboa,
He redeems them. He delivers them.
huwa anawaokoa.
So one must believe
Kwa hivyo mmoja lazima aamini
so as to call on him.
ndiye akaweze kumuita.
And how shall they believe in him of whom they have not heard?
Na mmoja ataamini aje kwa yule ambaye hajawahi msikia?
That is why we are here preaching the word of God.
Ndio maana tuko mahali hapa tukihubiri neno la Mungu.
Hear me, Embakasi East.
Sikia hewe Embakasi, ewe Nairobi, sikia hili.
Hear me, Nairobi. Hear me, Kenya.
Ewe Kenya, Sikia hili.
We are here to bring you news that Jesus is the Son of God, that Jesus is Lord.
Tuko mahali hapa kuleta habari njema ya kwamba Yesu ni mwana wa Mungu, ya kwamba Yesu ndiye Mungu.
He is the Lord over all.
Yeye ndiye Mungu wa juu yote.
Hear me, East Africa.
Sikia nchi yote,
Hear me, Africa. Hear me, the world.
ulimwengu, sikia hili.
Jesus is the Lord over you,
Yesu ndiye Mungu kwa maisha yako,
and he is rich for all of you.
na yuko na utajiri wa kila mmoja.
If you believe on his name, you will not be put to shame.
Kama utaliamini jina lake, hautaaibishwa.
When the trumpet blows, you will not go into hiding, but you will come out proudly so, because you believe that you are going to heaven.
Wakati tarumbeta itakapolia, hautaenda kujificha, lakini utatoka kwa ujasiri, kwa sababu unaamini ya kwamba unaenda mbinguni.
But those who are non-believers, when they will hear the blowing of the trumpet,
Lakini kwa wale wasioamini, wakati watakaposikia tarumbeta
they will be so afraid, because they know that their day of destruction has come.
wataogopa, kwa maana watajua si wakati wao wa kuangamizwa umefika.
So we must beware of the word of God.
Kwa hivyo lazima tukue na kwa hili neno la Mungu.
We must consider every word of God.
Lazima tuliangalie kwa hili neno la Mungu.
Now the Bible says, how will they believe in him of whom they have not heard? And how shall they hear without a preacher?
Basi wamwiteje yeye wasiyemwamini, tena wamwaminije yeye wasiyemsikia?
Let me tell you, believe preachers.
Wacha nikwambie nyinyi, aminini wahubiri.
If you believe in us, if you believe us, you will prosper.
Ukituamini utaendelea,
You will be successful.
utaendelea.
A lot of people today have prioritized material things which are temporal
Watu wengi wameweka mbele vitu tu vya ulimwengu ambavyo vitaisha,
and put on the rear seat the spiritual things which are very important and permanent.
na wameweka tu kando vitu vya kiroho ambavyo viko na manufaa kwa maisha yao na ambavyo ni vya milele.
Every time I have come across men and women,
Kila wakati anapopatana na wanaume na wanawake
and they know that I am a man of God,
na wanajua yeye ni mchungaji,
a lot of them are seeking sympathy
wengi wengi tu wanaomba tu kuhurumiwa
so that they can borrow money.
ndio wakaombe pesa.
But let me tell you, if a pastor begins to give out money, how much money will he have to give everyone?
Lakini wacha nikuulize, mchungaji akianza kupeana pesa, ni pesa ngapi atakuwa nazo za kupea kila mtu?
I want to tell you, we have better, better things than money.
Wacha nikwambie, tuko na vitu njema kushinda pesa.
We have better things than material things.
Tuko na vitu njema kuliko hizo vitu ambazo zinaonekana.
The spiritual things that God has put in us are better, greater, and powerful than the material things people are seeking.
Vitu ambavyo Mungu ameweka kwa wachungaji ni vitu vya maana sana na vya manufaa kuliko hivyo vitu watu wanavyotaka.
Hallelujah.
Haleluya.
Another day I was having a conversation with a man,
Siku ingine alikuwa anaongea na wanaume wengine
and he was telling me how he is in trouble.
na alikuwa anamuelezea jinsi alivyo katika shida,
How he doesn't believe God.
vile tu amwamini Mungu,
How he doesn't believe that God exists.
vile tu aamini ya kwamba Mungu yupo.
But at the same time, he says he wants God to do something to prove that he is God.
Na kwa upande mwingine anasema anataka Mungu afanye kitu ili ajionyeshe ya kwamba yeye ni Mungu.
Such a man will die without anything.
Huyo mtu wa aina hiyo atakufa bila kitu.
He was telling me, right now I am using a neighbor's Wi-Fi.
Alikuwa anamwambia, unajua, wakati kama huu ninatumia wifi ya jirani yangu
When I have to run and look for food for my children.
nikitaka kutafuta chakula cha watoto wangu.
And I told him, if you continue with such an attitude, you will die a beggar.
Na akamwambia, ukiendelea na kuwa na hiyo roho utakufa ukiwa tu mtu wa ombaomba.
You cannot live with such a beggarly attitude and expect to be a different person.
Huwezi ishi tu na hiyo maisha ya kuombaomba na utarajie kuwa mtu tofauti.
I told him, you cannot receive anything if you don't believe that God is.
Akamwambia huwezi pokea chochote kama huwezi amini ya kwamba Mungu yuko.
And that is the message I am telling everyone today.
Na hiyo ndio habari ambayo anaambia kila mmoja siku ya leo.
Without faith, it is impossible to receive anything from God.
Bila imani haiwezekani kupokea chochote kutoka kwa Mungu.
God is a rewarder.
Mungu ni mzawadi.
But those who enjoy his rewards
Lakini wale watu tu hufurahia zawadi zake lazima waamini
must believe, one, that he is,
ya kwamba yeye ndiye, ya kwamba yuko.
that he exists, and number two, that he is a rewarder
Na nambari ya pili ya kwamba yeye ni mzawadi
of those who seek him.
kwa wale tu wanaomtafuta.
If you believe alone is not enough.
Kama unaamini tu peke yake hiyo haitoshi.
You have to seek him to your faith.
Lazima umtafute kwa imani yako.
You must have diligence.
Lazima uongeze hekima.
Hallelujah.
Haleluya.
Diligence is bidii.
Lazima uongeze bidii.
You must have diligence to your faith so that you can receive the rewards of God.
Lazima uongeze bidii kwa imani yako ndio ukaweze kupokea zawadi za Mungu.
Hallelujah.
Haleluya.
Let us not be ignorant of the word of God.
Tusikuwe tu watu wa kuwa na mashaka kwa neno la Mungu.
Because if we be ignorant, church,
Kwa sababu tukiwa na mashaka
we will receive nothing and absolutely nothing.
tutapokea tu bure na bure tu.
Now, verse number 15, the Bible says, and how shall they preach except they are sent?
Mstari wa 15 unasema tena wahubirije wasipopelekwa?
I am here because God has sent me.
Yuko mahali hapa kwa maana Mungu amemtuma.
I have not assigned myself to come and preach.
Hajajituma tu ili akuje ahubiri.
If this was my own assignment,
Kama hii ingekuwa tu ni kazi yake mwenyewe,
yani kama ingekuwa tu ni kujituma kwangu, I could have stopped long time ago.
angeacha tu kwa kitambo.
But because the one who assigned me is everlasting,
Lakini kwa sababu aliyemtuma ni wa milele,
I must continue in and out of season,
lazima aendelee. Wakati wa majira na wakati ambao sio wa majira.
whether I like it or I don't,
Awe anapenda ama hapendi.
whether I feel it, I feel or I don't feel like it,
Uwe anasikia tu anaitaka ama haitaki.
I must preach the gospel
Lazima ahubiri neno la Mungu
to every nation so that the end may come.
kwa kila taifa. Ndio mwisho huje.
Hallelujah.
Haleluya.
How beautiful are the feet of them who preach the gospel of peace. That is verse number 15. How beautiful are the feet of them who preach the gospel of peace
Ni mizuri kama nini miguu yao wahubirio habari ya mema.
and bring glad tidings of good things. The glad tidings are good news. And the good news that we have today is that Jesus is Lord.
Habari njema tulio nayo siku ya leo ni ya kwamba Yesu ndiye Mungu.
The good news that we have today is that Jesus is the Savior.
Habari njema tulio nayo ya kwamba Yesu ni Mwokozi.
The good news that we have today is that Jesus is coming back.
Habari tulio nayo nzuri ni ya kwamba Yesu yuko karibu kurudi.
That is why we are studying about his coming back.
Ndio maana tunajifunza kuhusu kurudi kwake.
We are studying the return of Jesus.
Tunajifunza kurudi kwa Yesu Kristo.
And the return of Jesus is called the second coming.
Na kurudi kwa Yesu Kristo kunaitwa kurudi kuja kwake mara ya pili.
Why are we studying about the second coming of Jesus?
Kwa nini tunajifunza kuhusu kurudi kwa Yesu mara ya pili?
Or why is the study about the second coming of Jesus very important?
Ama ni kwa nini kujifunza kuhusu kurudi kwa Yesu mara ya pili kuna umuhimu?
Because the moment Jesus will return,
Kwa maana wakati tu Yesu atakaporudi
there will be both joy
kutakuwa na furaha na kulia.
and mourning. Those who will be ready for rapture will have joy.
Wale ambao watakuwa tayari kwa kunyakuliwa watakuwa na furaha.
But those who will not be ready will be in For a bitter cry.
Lakini wale ambao hawatakuwa tayari kwa kunyakuliwa basi watakuwa na kulia.
That is why we must prepare for rapture.
Ndio maana tunapaswa kujiandaa kwa kunyakuliwa.
We must prepare for the second coming of Jesus.
Tunastahili kujiandaa kwa kuja kwa Yesu mara ya pili.
In the book of First Thessalonians chapter number 4. First Thessalonians chapter 4 and verse number 3, the Bible says, let me read 1. Furthermore, then we beseech you, brethren, and exhort you by the Lord Jesus, that as you have received of us how you ought to walk and to please God, so you would abound more and more. For you know what commandments we gave you by the Lord Jesus. We are reading First Thessalonians and chapter number 4 and verse number 1. Chapter 4 and verse 1.
Wathesalonika wa kwanza kifungu cha 4 na mstari wa kwanza. Iliyobaki ndugu, tunakusihini na kuwaonya kwamba mwenende katika Bwana Yesu kama mlivyopokea kwetu jinsi ipasavyo kuenenda na kumpendekeza Mungu. Kama nanyi mnavyoenenda vivyo hivyo mpate kuzidi sana.
You ought to walk and to please God,
Unapaswa kutembea na kumpendeza Mungu
so that you would abound more and more.
ndio ukaweze kuendelea zaidi na zaidi.
Abounding more and more means
Kuendelea zaidi na zaidi inamaanisha
you abound in this life
unakuwa katika haya maisha
and the life to come.
na maisha ambayo yanakuja.
You abound in this earth
Unaendelea ukiwa katika ulimwengu
and in the new earth that shall come.
na kwa huo ulimwengu mpya ambao unakuja.
And the only way to walk and to please God
Na kwa njia tu ya kutembea na kumpendeza Mungu
is to walk by faith.
ni kutembea tu kwa imani.
Hallelujah.
Haleluya.
As we have read that there is no condemnation to those who believe, who are in Christ.
Na kama vile tulivyosoma, hakuna kuhukumiwa kwa wale ambao wako kwa Kristo,
Those who walk not according to the flesh, but according to the Spirit.
wale ambao hawatembei kulingana na mwili bali kulingana na Roho.
If you must please God,
Kama unataka kumpendeza Mungu,
you must walk by faith.
lazima utembee kwa imani.
You must be a man and a woman of faith.
Lazima uwe mtu wa imani.
A man and a woman who believes that God is.
Uwe mtu na mama ambaye unaamini ya kwamba Yesu yuko.
If you walk led by the Spirit,
Ukitembea ukiongozwa na Roho,
you will abound more and more.
utaendelea zaidi na zaidi.
For you know what commandments we gave you by the Lord Jesus.
Kwa maana unajua agano ambayo ulipewa kupitia kwa Yesu Kristo.
For this is the will of God,
Kwa maana haya ni mapenzi ya Mungu.
even your sanctification, that you should abstain from fornication.
Kwa maana haya ndiyo mapenzi ya Mungu, kutakaswa kwenu.
Your sanctification is the will of God, number one.
Kutakaswa kwako ndiyo mapenzi ya Mungu.
Hallelujah.
Haleluya.
And sanctification is a continuous process.
Na kutakaswa ni jambo ambalo ni la kuendelea.
Hallelujah.
Haleluya.
That you should abstain from fornication.
Muepukane na uasherati.
This refers to all types of immorality. You must abstain.
Lazima uepukane na usherati.
That every one of you should know how to possess his vessel.
Kila mmoja wenu hajue kuwa za mwili wake katika utakatifu na heshima.
And we know That the vessel God is talking about here is our physical body, which is the temple of God and the temple of the Holy Spirit.
Tunajua chombo ambacho Mungu anachokiongelelea hapa ni hii miili yetu ambayo ni hekalu la Mungu
Na hekalu la Roho Mtakatifu.
na hekalu la Roho Mtakatifu.
You must know that your vessel, your body, and the members of your body don't belong to you, but to God.
Lazima ujue ya kwamba mwili wako na kila kimoja kilicho katika mwili wako sio chako bali ni cha Mungu.
So you must abstain from anything that may defile the body, being the temple of God.
Kwa hivyo lazima uepukane na chochote kile ambacho kinacholeta dhambi katika mwili wako ambao ni hekalu la Mungu.
If our bodies are the temple of God and of the Holy Spirit,
Kama miili yetu basi ni hekalu la Mungu na la Roho.
then just as the Holy Spirit is holy and as God is holy, the temple must be holy.
Kama vile tu Mungu ni mtakatifu na Roho ni mtakatifu, basi hata miili yetu inapaswa kukua mitakatifu.
So you should meditate
Kwa hivyo lazima tu utafakari
on all things that may defile the body and the temple of God
kwa mambo yote ambayo yanayoweza leta dhambi katika mwili wako na hekalu la Mungu, na uachane nayo.
and abstain from them
Uachane nayo kwa jina la Yesu.
in Jesus' name. Not in the lust of concupiscence, even as the Gentiles which know not God. Verse number 5.
Si katika hali ya tamaa mbaya kama mataifa wasiomjua Mungu.
The word concupiscence is a difficult word, but it means evil passions and desires in the thought of life.
Hilo neno ambalo amesema ni neno ambalo linamaanisha matamanio mabaya katika maisha yetu.
Tamaa mbaya. Praise the name of God.
Amen.
That no man go beyond and defraud his brother in any matter.
Mtu asimpunje ndugu yake wala kumkosa katika jambo hili.
Today there are so many scammers
Wakati huu kuna watu wengi, wengi ambao wanadanganya.
and fraudsters, both physical and virtual.
Wezi tu. Wale ambao unawaona na wengine hawaonekani.
Virtual, I mean those that are on phone, on messages, on WhatsApp, on social medias.
Hao ambao wako katika WhatsApp, wako katika Facebook, kwa simu, hata kwa kutuma ujumbe.
Praise the name of God.
Bwana asifiwe.
Somebody greets you,
Mtu anakusalimia
and the next thing they ask you, have you received funds from the humanitarian foundation?
na jambo lingine analokuuliza ni ya kwamba wewe tu umepokea pesa kutoka kwa hii.
They will ask you, have you won in the ongoing so-and-so competition?
Wanakuuliza wewe umeshinda katika hili shindano.
Then they send you a screenshot of an SMS, of an M-Pesa message.
Alafu wanakutumia tu message ambacho ni twa M-Pesa.
If you see such a person sending you screenshots,
Ukiona tu mtu anakutumia uto tu ujumbe twa pesa,
block them immediately.
wafunge kabisa.
Don't continue with the conversation.
Usiendelee na hayo mazungumzo.
Anyone who calls you
Yeyote atakayekupigia
and they tell you, I am so and so calling from Safaricom,
na wanakuambia mimi ni fulani na kupigia kutoka Safaricom,
and they begin to ask you whether this line is your line,
na wanakuuliza kama hii laini ni yako,
disconnect that phone,
toka kwa hiyo simu, kata hiyo simu na uwafunge.
kata hiyo simu, and block them immediately. Praise the name of God.
Bwana asifiwe.
Don't continue with such phone calls, because those are fraudsters.
Usiendelee na hayo mazungumzo, kwa maana hao ni wezi.
Now there are those
Sasa kuna hao wengine
who have mastered
ambao wamejifunza
techniques of defrauding others.
njia za kuibia wengine, za kudanganya wengine.
They would want to defraud their brothers.
Watataka tu kuibia ndugu zao.
Hallelujah.
Haleluya.
Beware of such people and don't be like them.
Jihadhari na hao watu na usiwe kama wao.
Hallelujah.
Haleluya.
Because that the Lord is the avenger of all such, as we also have forewarned you and testified. For God has not called us unto uncleanness, but unto holiness. Read verse number 7.
Maana Mungu hakutuitia uchafu, bali tuwe katika utakaso.
We must be holy and clean always.
Lazima tuwe watakatifu na wasafi kila wakati.
Praise the name of God.
Bwana asifiwe.
So any unholy thing
Kwa hivyo kitu chochote ambacho sio kitakatifu lazima mtu ajitenge nacho,
must be avoided, because we are preparing ourselves for rapture.
kwa maana tunajiandaa kwa kunyakuliwa.
Rapture is an event.
Kunyakuliwa ni jambo,
It is a time when Jesus will be descending from heaven
ni wakati Yesu atakuwa anatoka mbinguni
with his full splendor and power.
na nguvu zake zote,
And the church, the believers, will be taken up to go and meet him in the skies.
na kanisa, waumini watachukuliwa, watanyakuliwa, waende wapatane naye hapa angani.
Hallelujah.
Haleluya.
The Bible says that those who died in Christ
Biblia inasema wale waliokufa katika Kristo
will be risen first, and they will see him.
watafufuliwa kwanza na watamuona,
And those who will be alive within a twinkling of an eye, they will be changed.
na wale ambao watakuwa hai watabadilishwa,
They will be given other bodies, eternal bodies, so that they can fly, so that they can take off
watapewa miili ingine, miili ya ulimwengu, ndio wakaweze kupaa, ndio wakapae na waende
and go and meet the Christ.
wakapatana na Yesu.
Hallelujah.
Haleluya.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
So this journey
Kwa hivyo hii safari
is a preparation
ni kujiandaa
for rapture.
kwa kunyakuliwa.
I am preparing you for rapture.
Anakuandaa kwa kunyakuliwa.
Rapture should not just be a subject of study,
Kunyakuliwa tu hakustahili kukue tu ni somo,
but should be a moment for us
lakini inastahili kuwa ni nafasi kwetu ya kusoma na kujiandaa na kujiweka tayari kuipokea.
to learn and prepare and keep ourselves ready for it. Because rapture will happen
Kwa maana kunyakuliwa kutafanyika
just as you flash your eye.
ukifungua tu macho na kufumba,
Kama vile unavyofungua macho,
kama vile tu unavyofungua macho na kufumba, vile tu
just the way you wink, the coming of Christ will be like that.
kuja kwa Yesu kutakuwa hivyo.
That is why you must be ready 24/7.
Ndio maana unapaswa kuwa tayari kila wakati.
Don't live a careless life
Usikae tu maisha ya kutojali
as if you know when Jesus will come.
kama mtu anayejua Yesu anakuja lini.
You will be caught like the rich man.
Utapatikana tu kama huyo tajiri.
So the Bible says you must live in one sanctification, that is kusafishwa, kutakaswa.
Biblia inasema lazima ukae kwa kutakaswa,
And number two, you should live in love.
na nambari ya pili lazima ukae kwa upendo.
And for your information, we are sanctified by the truth.
Na huwa tunatakaswa na ukweli,
And the truth is the word of God.
na ukweli ni neno la Mungu,
Or the word of God is the truth.
na neno la Mungu ndilo ukweli.
Write down John 17:17.
Andika Yohana 17:17.
And if you go home, read the entire chapter of John 17.
Na ukienda nyumbani soma kifungu chote cha Yohana 17.
That was a prayer Jesus was making.
Hilo lilikuwa ombi ambalo Yesu alifanya.
He was praying for himself, praying for the disciples, praying for all believers, and giving them tips on how to live while on earth.
Alikuwa anajiombea, akiombea watume wake, akiombea tu waumini wote, na akiwapatia tu mifano jinsi ya kuishi wakiwa ulimwenguni.
And he asked God to sanctify us
Na akauliza tu Mungu atutakase kwa neno lake,
by his word, because his word is the truth.
kwa maana neno lake ndilo ukweli.
So you must live in the Word of God.
Kwa hivyo lazima uishi katika neno la Mungu.
You must live by the Word of God.
Lazima uishi kwa neno la Mungu.
Verse number 8, he therefore who despises, despises not man, but God, who has also given unto us his Holy Spirit.
Basi yeye anayekataa hakatai mwanadamu bali Mungu, anayewapa ninyi Roho wake Mtakatifu.
We have studied before
Tumejifunza hapo awali
when Jesus was sending the disciples,
wakati Yesu alipokuwa anatuma watume wake,
he gave them a command to go and preach the word, that the kingdom of God has come, that the kingdom of God is at hand.
aliwapatia tu waende wakahubiri neno la Mungu, ya kwamba ufalme wa Mungu umekuja, ya kwamba ufalme wa Mungu tu uko karibu.
And he told them, whoever receives you
Na akawaambia yule ambaye anayewapokea atakuwa amempokea yeye,
receives me, and whoever who receives me receives him who sent me.
na yule ambaye anampokea yeye anampokea yeye aliyemtuma.
So whoever despises a preacher
Kwa hivyo yeye yule anayedharau mtumishi wa Mungu huwa anamdharau Yesu,
despises Jesus, and whoever despises Jesus
na yeye yule ambaye anamdharau Yesu anamdharau tu Mungu.
despises God. And the Bible says, whoever despises God
Na Biblia inasema anayemdharau Mungu
shall be lightly esteemed. Ataheshimiwa.
hataheshimiwa.
Hallelujah.
Haleluya.
Let us just, that is one of the most powerful scriptures. He who despises is in the book of 1 Samuel chapter 2 and verse 30. Hallelujah. Is anyone there? So that you may know, he who despises will be lightly esteemed, but he who honors God. The best way to honor God is to receive his word. Hallelujah.
First Samuel chapter 2 verse 30.
Chapter 2.
It says, "Therefore the Lord, the God of Israel declares, I promised the members of your family would minister before me forever. But now the Lord declares, far be it from me.
The Lord declares, far from it.
Those who honor me, I will honor.
Those who honor me, I will honor.
But those who despise me, I will disdain."
But those who despise me, I will despise. Those who despise me will be lightly esteemed. Hallelujah.
Haleluya.
And that is the word of God.
Na hilo ndilo neno la Mungu.
First Thessalonians chapter 4 verse 8 tells us that he therefore who despises, despises not a man, but God, who has also given unto us his Holy Spirit. But as touching brotherly love, you need not that I write unto you. For you yourselves are taught of God to love one another. As matters pertaining to brotherly love. Hallelujah.
Kwa mambo ambayo yanahusu upendo wa kindugu,
Apostle Paul writes to the people of Thessalonica.
Paulo anawaandikia watu wa Thesalonike.
Hallelujah.
Haleluya.
That you have been taught
Ya kwamba umefunzwa kupenda jirani yako.
to love one another. Glory be to God. And indeed, you do it toward all the brethren which are in all Macedonia.
Haleluya.
But we beseech you, brethren, that you increase more and more. Increase in love. In summary, we are taught to increase in love every day.
Kwa kifupi tunafundishwa ya kwamba tuongeze upendo wetu kila siku.
And how shall we show love?
Na ni kwa jinsi gani tutakapoonyesha upendo?
We shall show love by caring for one another.
Tutaonyesha upendo kwa kuwatunza wenzetu.
We shall show love by sharing with one another.
Tutaonyesha upendo kwa kupeana vitu zetu kwa wengine.
We shall show love by sharing with others who are outside our circles.
Tutaonyesha upendo kwa pia kupea vitu zetu wale wengine ambao hawako katika kongamano letu.
Hallelujah.
Haleluya.
Verse number 11, and that you study to be quiet. Tell your neighbor, study to be quiet.
Tena mjitahidi kutulia.
How is it to be quiet?
Kutulia ni kama gani?
Not to talk at all. To limit your words.
Kupunguza tu maneno yako.
Do more, speak less.
Fanya zaidi, ongea kidogo.
Even the heathen say that action speaks louder than words.
Pia kuna msemo ambao unasema matendo yanaongea zaidi kuliko maneno.
Let us be men and women of few words,
Wacha tuwe tu wanaume na wamama wa maneno machache, lakini matendo yawe mengi,
but much action. And to do your own business.
na kufanya tu mambo yako.
Tell your neighbor, learn to mind your own business.
Ambia jirani yako ajifunze kushughulikia mambo yake.
A lot of people have put themselves into trouble
Watu wengi wamejiweka kwa matatizo
because of not minding their own business.
kwa kukosa kufuata mambo yao.
Hallelujah.
Haleluya.
Mtakuwa mkikaa tu karibu na hii kijana unagonga teke. But soon and very soon we are going to get a very nice stand, by the way.
Karibuni tutakuwa na kitu cha kuchukua video
We will have a tripod stand. In Jesus' name.
kwa jina la Yesu.
This month we must have it.
Huu mwezi lazima tuwe nayo.
So if you have some money, send me.
Kwa hivyo kama uko na pesa anza kufanya hivyo.
Besides declaring it, it needs money. Remember? Besides you are a man, you have to give me cheke cheke. Tell your neighbor you must give him cheke cheke.
You must give him cheke cheke.
Lazima utoe kitu.
Hallelujah.
Haleluya.
Glory be to God.
Tukufu kwa Mungu.
So you must learn to mind your own business
Kwa hivyo lazima ujifunze tu kufanya mambo yako
and to work with your own hands.
na kufanya kazi kwa mikono yako.
Work with your own hands as we command you. Tell your neighbor, learn to work with your own hands.
Learn to work with your own hands.
Don't teach yourself to be asking always. Learn to also work.
Fanya kazi kwa mikono yako kama ulivyoagizwa.
Hallelujah.
Haleluya.
And that you may have lack of nothing. Work with your own hands as we are commanded, that you may walk honestly towards them who are without.
Ili mwenende kwa adabu mbele yao walio nje.
Hallelujah. Hallelujah. You must learn how to work with your own hands.
Haleluya. Lazima ujifunze kufanya kazi kwa mikono yako.
God has given you hands.
Mungu amekupa mikono, itumie.
Make use of them so that he may bless the work of your hands.
Ndio akabariki kazi ya mikono yako.
Whatever you lay your hands upon, the Bible says, shall be blessed.
Kile ambacho utakachowekelea mikono, Biblia inasema kitabarikiwa.
So verse number 13 is where we will start from next.
Kwa hivyo mstari wa 13 ndipo tutakapoanzia Jumapili ijayo.
Verse 13, the Bible says, but I would not have you to be ignorant. Remember, ignorance will take many people to hell than sin itself.
Mstari wa 13, lakini ndugu, hatutaki msijue habari zao.
Hatutaki msijue. Ignorance ni kutojua. And hatutaki msijue. We don't want you to be ignorant.
Hatutaki msijue.
That is why we are bringing you this news.
Ndio maana unaletewa hizi habari.
Brethren, concerning them which are asleep, that you sorrow not, even as others which have no hope. For if we believe that Jesus died and rose again, even so, when also which sleep in Jesus will God bring with him. That is where we will begin from next Sunday.
Hapo ndipo tutakapoanzia Jumapili ijayo.
Hallelujah.
Haleluya.
We are studying about end times.
Tunajifunza kuhusu siku za mwisho.
We are studying about the last days.
Tunajifunza siku za mwisho.
We are studying about rapture.
Tunajifunza kuhusu kunyakuliwa.
We are studying about the second coming of Jesus.
Tunajifunza kuja kwa Yesu mara ya pili.
A lot of things will happen.
Mambo mengi yatatendeka.
But before that day comes, the Bible says that this gospel must be preached to all nations as a witness, kama shahidi, then the end shall come.
Lakini kabla hiyo siku ijaja, Biblia inasema ya kwamba hii injili lazima ihubiriwe kwa mataifa yote kama shahidi. Alafu mwisho utakuja.
May God bless you.
Bwana awabariki.
Father, we give you praise. Father, we give you honor. We adore you and magnify your name for who you are, not only to us, but to the entire earth and world. The Bible says that the earth is the Lord's and the fullness thereof. Those who dwell in it are God's. We thank you for bringing this news to us, and we shall transfer the same to many. How I pray that this word lands heavily and strongly and powerfully unto the hearts of your people, that they may prepare themselves for the second coming of Jesus. In Jesus' name we pray.
Amen.
Amen. God bless you.